Kwa majina mimi naitwa Abe Honore, nimetoka Kongo, nje province ile wa Kivu,
Ndio. Oh, kwa Kivu. Ndio. Ulikuwa na shida gani na Mungu amefanya nini kwako?
kwa Kivu Bukavu.
Sawa.
Sawa, mimi nimekuja hapa kushuhudia makuu ambao Mungu amenitendea.
Sawa.
Mimi nilikuwa mfu,
Ndio baba.
mimi nilikuwa mfu, nilikuwa kama mfu, lakini Mungu amenisaidia, ameniponya, ameniponya.
Ulikuwa kama mfu. Aha. Mungu amekufufua tena. Ndio.
Tangu mimi kuoa nilimpenda Yesu. Nilioa mwanamke wangu wa kwanza, alizaa watoto 5, mwanaume mmoja na mwanamke wanawake 4. Wale watoto hawakukuwa wanatambaa, akafa bibi yangu
Kwa hiyo bibi yako akafariki wakati watoto bado wadogo.
akafariki. Sasa nikaoa mke mwingine.
Sawa.
Ule mke akaja kukulisha watoto wale wenye mwenzake aliacha, lakini yeye hakuzaa. Aliwakulisha kabisa, wote waliolewa na ule mwanaume alioa, na wote wako wazima.
Sawa. Ndio.
Nashukuru Mungu sana. Sasa wakati nilipokuja Bukavu, magonjwa yakazidi sana. Ule bibi yangu wa pili naye akafa, akaniacha hivyo hivyo, niko mfu.
Pole sana.
Basi walinipeleka hospitali huko na huko kwa daktari, akasema kama utu wa mgongo wote unaachana, yani unaachana.
Unaachiana.
Na mishipa ile ya kuteremsha damu kwa miguu inapasuka, inakatika.
Ai.
Ndio vile iko inavimbisha vimbisha mgongo, inavimbisha kiuno chote, miguu huko ilikuwa hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nilifika hapa, wenyewe waliniona, waliona kama miguu ilikuwa hivi
Ulikuwa uwezi hata kutembea.
na kushindwa na kutembea. Basi nikaamua huko Bukavu kusema hapana, nitaenda kwa hivi waganga wanashindwa na hii magonjwa yangu, basi mimi nitaenda kwa kanisa niombewe.
Ndio.
Niliposikia mtumishi wa Mungu anafika huko Burundi, bali ninyanyua wakanifikisha huko.
Ukaenda Burundi.
Nikaenda Burundi nikaombewa, tena nikarudi niko hivyo hivyo, lakini tena nikatoka nikakuja mpaka hapa Arusha.
Ukaja Arusha hapa. Ndio.
Nikawa juma mzima, pandisha mkono. Nikawa ile juma mzima, mwezi mzima niko hapa, tena nikarudi.
Sawa.
Nilipokuwa kule nikasikia tena mtumishi wa Mungu anafika Burundi, tena nikamwambia mnibebe. Mawazo yangu yote ilienda kusema hivi magonjwa inashindikana na wadaktari waganga, Mungu hawezi shindwa na kitu.
Sawa.
Munibebe huko. Wakanileta. Kisha kumaliza ile mkutano nikakuja hapa.
Ukaja Arusha.
Nikakuja hapa tena. Sasa niko juma mbili niko hapa. Wenyewe wananiona wanajua.
Sasa imekuwaje?
Ninaombewa hapa.
Ndio.
Ile magonjwa miguu yote iliisha,
Kuvimba imeisha.
kuvimba inaisha.
Haya.
Nilikuwa na pressure inaisha.
Ulikuwa
Na pressure nayo.
na pressure.
Nayo inaisha.
Nayo imeisha.
Na stoma, ninasema stoma, vidonda ya tumbo nayo inaisha.
Donda ya tumbo. Haya.
Basi hivi ninashukuru Mungu sana.
Oh.
Na hii mgongo tu ndio iko ikingali inavimba, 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 lakini ninaamini Mungu ataiponya. Bwana asifiwe.
Imekuwa. Mpe Yesu makofi. Nenda na uzima huo baba. Ndio.
Neno la mwisho ni kushukuru sana mtumishi wa Mungu, anaombea watu wenye hawajiwezi.
Amen.
Mungu ambariki, Mungu amzidishie, ampe nguvu sana hata azidi kuponya wengine.
Amina.
Asante. Sawa, hivi ninapona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Barikiwe baba, asante sana. Tembea sasa. Na kweli alikuwa hawezi kutembea huyu baba, alikuwa anaenda hivi.
Sasa anatembea huyo jamani. Jamani. Hebu mpe Yesu makofi ya kilo. Angalia watu wanaacha miji yao kutoka Kongo. Baba, watu wamefiwa na wake wawili wote. Hata kama na wewe unajisikiaje? Lakini angaona Mungu amemponya, amemrudishia afya yake, amekaa vizuri. Mungu akutunze na huo uzima wako baba. Asante sana. Hallelujah.